Niwaase na kuwaomba sana tuepuke migogoro kati ya sisi kwa sisi, migogoro kati ya mkurugenzi na katibu tawala, migogoro kati ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya, migogoro kati ya rasi na mkuu wake wa wilaya. Tuepuke migogoro hii. Mahali ambapo kuna migogoro hakuna maendeleo na wala hapawi mahali pazuri pa kufanya kazi. Sijaona mahali kwenye migogoro hadi leo, lakini endeleeni kukaa kwa kuheshimu vimo vyetu. Ukitambua kimo chako, mkurugenzi, huwezi kupambana na mwenyekiti wa halmashauri, huwezi kupambana na mstahiki meya, kwa kuwa unafahamu kimo chako, unafahamu eneo lako la kazi linapoishia. Ndugu zangu, ninazungumza haya kwa sababu ni maisha ambayo na mimi nimeyaishi. Mimi nimekuwa mkurugenzi, lakini niwahakikishie sijawahi kugombana na mwenyekiti wangu wa halmashauri. Sijawahi. Nimekuwa katibu tawala wa mkoa, sijawahi kugombana na mkuu wangu wa mkoa. Na leo mimi na mkuu wa mkoa tuko mule bungeni. Kwa hivyo mimi niwaombe, na hii niiseme tena kwamba ninaizungumza kwa experience, tuepuke migogoro, kwa sababu tusipokutana kwenye shughuli za kiserikali tutakutana kwenye mambo yetu ya kijamii. Sio vyema sana dasi ukagombana na DC wako, kesho na kesho kutwa hujui DC wako atakuwa nani, hujui wewe mwenyewe utakuwa nani. Kwa hiyo naizungumza, sisemi kwa wadogo tu kwa wakubwa zao, lakini nasema vile vile kwa wakubwa kwa wadogo zao. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Hili ndio ninalo kuja nalo leo. Tuheshimiane kwenye kazi. Ninyi wote mnafahamu serikali za mitaa ndizo zilizo karibu zaidi na wananchi. Hivyo wananchi wanapopima mafanikio ya serikali kwa kiasi kikubwa wanayaona kupitia huduma wanazopata katika maeneo yao. Kwa hiyo mwananchi ndiye kipimo cha mwisho cha ufanisi wa serikali za mitaa. Tuwatumikie, tuwatendee kazi wananchi hawa ili waweze kuona serikali yao inafanya kazi kubwa na kuona kwamba serikali yao inapeleka tabasamu. Ndugu washiriki, nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuidhinisha na kutuletea fedha za uendeshaji wa taasisi za umma, miradi ya maendeleo na kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi kufanya kazi na kupata tabasamu.
Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie sisi ndiyo majembe yako. Hivyo sisi kama wajumbe tunataka tu kukuhakikishia kwamba TOA itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba yetu, lakini tutaendelea kuwa watekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali kwa maana ya malengo ya serikali, lakini na mipango ya serikali. Na ninaomba nikuhakikishie katika hilo, na pia kupitia mkutano wetu huu mkuu wa 16 wa mwaka, kama nilivyosema, tutakuwa na mikakati mbalimbali madhubuti, tutakuwa na maazimio pamoja na mipango ambayo tutakwenda kuwashirikisha wananchi kuhakikisha kwamba mipango inakwenda kutekelezeka.